Karibu Tabora, karibu Toronto.
Chama cha Walimu tunakuahidi tutaendelea kuwahimiza na kuwakumbusha walimu kutimiza majukumu yao sawasawa ili kuongeza ufaulu katika manispaa yetu ya Tabora.
Hatimaye Chama cha Walimu Manispaa ya Tabora kimekamilisha mkutano mkuu wa miaka 2.5 kwa mujibu wa katiba, ambapo pamoja na mambo mengine yaliyojadiliwa kupitia mkutano huu, wanaweka wazi namna serikali ya awamu ya sita ilivyofanikisha kutatua baadhi ya kero zao za muda mrefu.
Upandishwaji wa madaraja uliokuwa umekwama kwa muda mrefu, ambapo kwa manispaa yetu ya Tabora walimu hivi karibuni tu 406 wamepandishwa madaraja kwa mwaka 2022 Juni, lakini pia ubadilishwaji wa vyeo yani recategorization, ambapo walimu wamebadilishwa vyeo baada ya kujiendeleza kimasomo, kuongeza mshahara kwa asilimia 23.3 kwa mwaka 22, ujenzi wa vyumba vya madarasa na sio vyumba tu vya madarasa, vyumba bora vya madarasa.
Mgeni rasmi katika mkutano huu Daktari Peter Maiga Nyanja, ambaye pia ni mkurugenzi halmashauri ya manispaa ya Tabora, hapa anawaomba walimu hawa kusaidiana ili kutatua baadhi ya kero za miundombinu zinazozikabili shule za msingi, ikiwa ni pamoja na upungufu wa madawati na ujenzi wa vyoo bora kwa kuzihusisha jamii.
Na mmesikia maagizo ya viongozi wetu wakuu wa serikali, Ofisi ya Rais TAMISEMI, swala la madawati ni la mkurugenzi mtendaji. Atapata wapi madawati? Then ni yeye mwenyewe. Sasa niombe Mheshimiwa Katibu na mwenyekiti wa chama cha walimu, ili nalo mnisaidie. Mimi nataka nije mwalimu akisema mkurugenzi, mimi kama mimi na wazazi wangu wa mtaa huu wa Kizigo au mtaa huu wa wapi, sawa, tumeshachanga tumefikia hapa. Then mkurugenzi na tunataka tuombe utushike mkono. Mkurugenzi, wewe una maroli ya mchanga, sawa? Sisi mkurugenzi tumechanga hiki, tunaomba utuletee maroli ya mchanga, tuna hela kumlipa dereva, labda na hela kuweka mafuta lita 100. Haya mkurugenzi, tunaomba maroli, sawa, tusombe mchanga. Nataka tufikie hapo ili mwisho wa siku wote tukiungana pamoja tunaboresha nini shule zetu. Kwa hiyo tuna tatizo hilo, nikasema tuombe namna ya kushirikiana.
Mkutano huu umejumuisha wanachama wawakilishi mahala pa kazi kwa shule za msingi na sekondari manispaa ya Tabora, udhibiti ubora wa shule, taasisi pamoja na chuo cha ualimu Tabora, ambapo kwa kuzingatia takwa la katiba ya Chama cha Walimu Tanzania wanalazimika kufanya chaguzi mbili muhimu ili kuziba nafasi zilizoachwa wazi.
Nafasi mbili tulizoziziba, kwanza ni nafasi ya mwenyekiti kitengo K wanawake. Aliyekuwa anaishika nafasi hii amestaafu, alikuwa ni mdhibiti bora Madam Molo, yeye kastaafu. Kwa mujibu wa katiba yetu, mtu akistaafu basi kunakuwa na ulazima wa kuweza kuziba nafasi hiyo. Lakini uchaguzi mwingine tuliomaliza ni wa kumchagua mwalimu mwakilishi shule za msingi. Nafasi hiyo ilikuwa wazi na mimi mwenyewe ndio nilikuwa naishikilia nafasi hiyo baada ya mwenyekiti aliyekuwepo kustaafu. Kwa hiyo nilivyochaguliwa mimi kutoka kamati tendaji nikiwakilisha nikitoka shule za msingi, nafasi ikabaki wazi. Kwa mujibu sasa wa katiba yetu, nafasi ikiwa wazi ni lazima ijazwe.
Mwalimu Felista Magoti na Hamisi Gaja ndio walioibuka kidedea kupitia kura za siri zilizopigwa na wanachama hawa.
Moja, ninataka kuwaunganisha kina mama wote wa Tabora Manispaa ambao ni walimu, tuwe kitu kimoja, tuongee letu moja, tuseme letu moja kuhusu chama cha walimu Tabora Manispaa. Lakini pia nataka kumjengea mwanamama mwalimu wa Tabora Manispaa uwezo wa kuweza kujiamini. Nia hiyo ninayo, lengo ninalo, na nitaweza kuwaunganisha kina mama wote walimu wa Tabora Manispaa tuwe wote kitu kimoja. Nina imani tutaweza kabisa.
Kwa kuwa mimi ni mwalimu wa wanafunzi wenye mahitaji maalum na jinsi tunavyowalea watu wenye mahitaji maalum, walimu wote mimi nitawachukulia ni watu ambaye ni muhimu na wanahitaji huduma muhimu na huduma tofauti na watu wengine. Changamoto za walimu zipo nyingi, lakini serikali yetu inaendelea kuzitatua kuanzia ngazi ya wilaya, taifa na ngazi za chini.
Daktari Peter Maiga Nyanja hapa anasisitiza swala la ushirikishwaji wa wananchi katika kufanikisha miradi hii ya kuimarisha na kuboresha miundombinu ya shule za manispaa ya Tabora.
Mimi naamini wananchi wangu wa Tabora wakielewa jambo huwa washindi, ila kama hatutawahusisha tunaweza tukawalaumu sisi kama viongozi, lakini tupate namna ya kuwalaumu kama tumewafanyaje, Tumewahusisha na huku wanaokuja kwenye mikutano ni wanawake. Kwa katika jambo ambalo lina mama alijawahi kushindwa. Kama kina mama wanahudhuria kwenye mkutano, baba ni lazima atoe hela. Kwa nini asitoe hela?
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.